Ni Mchungaji Zablon Alulu, nawakaribisha kwa ibada hii. Njooni tuwe pamoja, tushirikiane kumwabudu Mungu na iwe baraka kwetu. Kwa hivyo ningeomba tuombe pamoja tunapoanza ibada hii. Baba wetu wa rehema, tunakushukuru kwa sababu ya kutupa nafasi ya kuishi na hata kuwa miongoni mwa watu walio hai leo. Tunajua ya kwamba si kwa uwezo wetu wala si kwa nguvu zetu, lakini ni kwa upendo wako umetujalia, umetupa kibali cha kuweza kuishi. Kwa hivyo tunakushukuru, tunaliinua jina lako. Asubuhi ya leo Bwana, tunapoanza ibada hii, tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu awe pamoja na nasi tunapozungumza, tunapoimba na kutukuza jina lako Bwana, utuelekeze. Bariki msikilizaji wetu mahali alipo, na neema yako Bwana na kibali chako kiwe juu ya maisha yake. Kutana nasi kwa utajiri wako, katika jina la Yesu tunaomba, amen. Kwa hivyo nawakaribisha na karibuni sana kwa ibada hii. Kwa hivyo waimbaji wetu, chukueni usukani, tumtukuze Bwana. Amen.
Mungu wetu, oh, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa, utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Imani wewe,
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
ni wewe,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe
wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe,
imani wewe,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
tunakuabudu wewe,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe
wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe,
imba tena, ni wewe Bwana,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
tunajua ni wewe,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe
badiliki kamwe,
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe,
mwenye nguvu na uwezo, imba tena, ni wewe Bwana,
ni wewe Wewe wa kuabudiwa ni wewe.
Nani kama wewe?
Ni wewe wa kuabudiwa ni wewe.
Kupewa sifa,
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, usiyeshindwa,
Usiyeshindwa,
haushindwi,
usiyeshindwa, wewe ni Mungu.
wewe ni Mungu,
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa,
hakuna likushindalo, una nguvu na uwezo,
wewe ni Mungu.
usiyeshindwa, imba tena, usiyeshindwa,
Usiyeshindwa, usiyeshindwa,
ushindwi, unajua unaweza,
wewe ni Mungu.
unaponya magonjwa,
Usiyeshindwa,
unajibu maombi,
usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu.
usiyeshindwa, wewe
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa,
usiyeshindwa, tunakiri jina lako, tunatangaza ushindi wako,
wewe ni Mungu.
umetupa ushindi,
Usiyeshindwa,
usiyeshindwa.
usiyeshindwa,
Bwana, ushindi katika wewe, ushindi katika wewe.
usiyeshindwa, wewe ni Mungu.
Haleluya,
Usiyeshindwa.
Mfalme, twakusifu, twatangaza ushindi wako. Una nguvu na uwezo,
Wewe
shujaa wa msalaba,
Unastahili sifa na ibada zote na kuabudu.
Tunasema wewe Mfalme, tunaleta siku ya leo, tunakiri wewe, tunajua umetupa ushindi kazi ya msalaba uliyofanya.
Wewe unastahili sifa na ibada zote, maana kuna mwingine kama wewe. Unastahili sifa zote, ni Mungu
Na wengine yote kusherehekea
Baba, ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote hata mwanadamu awezaye, ama kwa wewe, ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu Baba, na kwa neema yako, na kwa neema yako,
Shindwa na hakuna siku ambayo utashindwa. Tunakushukuru asubuhi ya leo kwa kutupa nafasi ya kuwa katika ibada hii. Bwana, tunanyenyekea chini ya miguu yako, Mungu mwenye uwezo wote, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu ambaye uliyeko, Mungu utakaye kuweko. Tunakuheshimu asubuhi ya leo Bwana, tunanyenyekea chini ya miguu yako, tunauliza uwepo wako katika ibada hii. Tunaomba Bwana, msikilizaji wetu mahali alipo, lolote lile ambalo anapitia, Bwana ukamshughulikie, kutana naye kulingana na utajiri wako. Neema yako na iwe pamoja naye. Katika jina la Kristo tunaomba tukiamini, amen. Asante. Kwa hivyo, wapendwa wasikilizaji, tunaomba Mungu akubariki mahali ulipo, lolote ambalo unalopitia, Bwana ako tayari kukushughulikia, kwa sababu Bwana ni mwaminifu na yuko pamoja nasi siku zote. Kwa hivyo tunawakaribisha kwenye ibada hii, kama vile tulivyowaambia kwamba tunawaletea ibada hii kutoka katika kanisa la Kenya Assemblies of God Kakamega mjini. Baada ya kumtukuza Bwana na kumwimbia na kumpa sifa, tunataka kusoma neno la Mungu. Nalo neno la Mungu tunalipata kwenye kitabu cha Zaburi 11. Tunajua ya kwamba wakati kama huu kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Kuna maneno mengi ambayo unasikia mahali ambapo ulipo. Kuna mitisho, utabiri wa kila aina, mambo ambayo yanaweza kukuvunja moyo na kukushusha moyo, lakini neno la Bwana linatutia moyo asubuhi ya leo. Kwa hivyo ningeomba uwe pamoja nasi tunapoendelea kulisikiliza neno la Bwana katika kitabu cha Zaburi 11. Biblia inasema, Bwana ndiye niliyemkimbilia, mbona mnaniambia nafsi yangu, kimbia kama ndege mlimani kwenu? Maana tazama, wasio haki wanaupinda uta, wanaitia mishale yao katika upote, ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana yu karibu hekaluni, Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yanaangalia, kope zake zina wajaribu wanadamu. Bwana humjaribu mwenye haki, bali nafsi yake humchukia asiye haki na mwenye kupenda udhalimu. Awanyeshee wasio haki mitego, moto wa kiberiti na upepo wa hari, na viwe fungu la kikombe chao. Kwa kuwa Bwana ndiye mwenye haki, apenda matendo ya haki, wanyofu wa moyo watamuona uso wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama vile tumejua kwamba ulimwengu umejawa na mambo mengi, na mchana huu ningetaka tuangalie maneno haya ili yaweze kutusaidia na kutuhekimisha zaidi. Katika ule mstari wa 4 swali linaulizwa hapa, Bwana yu katika hekalu lake takatifu, na ukiendelea unasikia ya kwamba ati kope zake zina wajaribu wanadamu. Mambo mengi yametajwa katika mistari na ningetaka tuchukue muda kuyaangalia ili yatusaidie wakati kama huu. Ujumbe ambao nazungumzia leo, nazungumzia habari kuhusu nafasi ya mwanadamu katika wakati mgumu, katika wakati wa majanga na wakati wa kutatanisha. Nafasi ya mwanadamu ni ipi? Tunajua wakati kama huu mara nyingi hatuoni kabisa nafasi ya mwanadamu wakati mambo yameharibika, wakati vitu haviendi sawa, mitindo ya kawaida ambayo huwa tunaitumia ikiwa imefika mahali ambapo haifanyi kazi tena, Na mbinu zile ambazo tunazotumia wakati ambapo zinaonekana hazifanyi kazi tena, wakati mwingi hatuna lingine la kufanya. Mara nyingine huwa tunakisia tu mambo, tunajaribu kulaumiana, tunajaribu kutoa vijisababu na kujaribu kusema mambo ya kubahatisha. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati misingi ikiharibika, misingi ambayo wanadamu wanategemea. Misingi ni nini? Tunaambiwa ya kwamba misingi ni zile desturi na sheria na mipangilio ambayo wanadamu tumeweka, yale ambayo tunayategemea kutuendesha maisha yetu, yale mambo ambayo tumejenga juu yake, yanapoanza kutikisika, yanapoanza kuonekana hayafanyi kazi, sisi kama wanadamu tufanye nini? Sehemu yetu katika wakati kama huo ni ipi? Wakati mwingine itakuwa ni wakati wa kuogopa na wakati wa kutishika na kukosa kujua la kufanya. Mwandishi wa kitabu hiki cha Zaburi anatupa mawaidha ambayo anatuambia wakati ambapo kila msingi ambao tunautegemea umeharibika, kama vile sasa kazi za watu zimeharibika, pesa zile walizokuwa na wanatengeneza hawatengenezi tena, mambo ambayo walikuwa wakifanya hawafanyi tena, uhuru ambao watu walikuwa nao wa kikatiba tena hawana, mambo yale ambayo tulikuwa tunayafurahia wakati huu ni kama ya kwamba yamefika kikomo, ni kama sasa hatuenendi kama vile tulivyokuwa tumezoea. Hii ni misingi ambayo tumekuwa tukitegemea. Sasa wakati hii misingi ambayo tumetegemea imefika kikomo, mwenye haki wa Mungu anatakiwa kufanya nini? Na mtu wa Mungu anapeana mawaidha hapa. Na mawaidha haya ningeomba ya kwamba Mungu atusaidie tukaweze kuyafuata, ambayo yanaweza kutusaidia wakati mgumu kama huu. Huyu mtu wa Mungu anasema ya kwamba jambo la muhimu kama yeye mtu aliyekuwa anampenda Mungu, huyu ni Daudi ambaye tunamuiga na tunamuenzi sana kwa sababu ya uhusiano wake na Mungu. Anasema, Bwana ndiye niliyemkimbilia, mbona mnaniambia nafsi yangu kimbia kama ndege mlimani kwenu. Anawaambia watu kwamba yeye hakuwa akimbie kama vile ndege tu huwa wanakimbia wakiwa hawana matumaini. Ndege akiondoka, wakati mwingi akitishwa na jambo hukimbia, asijue kule anakoenda, asijue ni wapi ambapo kuna usalama wake. So anasema wakati mambo yakiwa yameharibika, yeye hakutaka ashauriwe ya kwamba eti atakimbia tu, atafanya mambo tu kiholela, atachukua tu hatua tu za kubahatisha. Yeye akasema yeye alikuwa anajua wakati misingi imetikisika, wakati misingi imeharibika, yeye alikuwa amemkimbilia Bwana, alikuwa amemfanya Bwana kuwa ngome yake. Haleluya. So nafasi ya mwanadamu wakati mambo yameharibika, wapendwa, si kukimbia kiholela, si kulaumu watu, si kuwaona wengine kama ndiyo chanzo cha matatizo. Juzi kuna mtu mmoja amejitokeza na akajisifu sana kule upande wa Marekani, akasema ya kwamba amefanya juhudi sana kuweza kuwasaidia watu wake, visa vya kuambukizwa kwa ugonjwa huu wa corona vimerudi chini katika eneo lake na watu wamepungua wale wanaokufa, na akasema jambo hilo amefaulu kulifanya yeye na watu wake, na wala akasema na wala Mungu hakuhusika, kwa sababu Mungu hawezi kufanya chochote, na maombi hayakufanya chochote, na pia imani haikufanya chochote. Mtu huyu watu tumemsamehe kwa sababu ni yule mtu ambaye amezungumza bila kujua, ni mtu ambaye hajui, na kwa sababu hajui hamwezi kumlaumu. Kile ambacho tunachojua ni kwamba Mungu amehusika katika mambo haya yote, na Mungu kama si Mungu hakuna jambo jema ambalo linaweza kutokea. Na ndiyo sababu mtumishi wa Mungu anasema yeye hangekimbia kama ndege.
Hangekimbia kama chochote kile ambacho hakina matumaini. Yeye alikuwa amemfanya Mungu kama kimbilio lake. Alikuwa amemfanya Mungu kama tegemeo lake. Kwa hivyo watu wa Mungu, wakati kama huu, wakati ambapo kila kitu chetu ambacho tulitegemea, ambacho tunaweza sema ni msingi, wakati ambapo msingi yetu imetikisika, uchumi umetikisika, mambo ya hata kijamii imetikisika, mambo yetu ya uhuru wa kukusanyika na hata kufanya mambo yetu ya kawaida imeharibika, biashara na mambo mengine. Wakati huu si wakati wa kuamua mambo kiholela, ni wakati wa kumkimbilia Mungu. Kwa nini? Mwandishi huyo anasema ya kwamba anakimbilia Mungu kwa sababu Mungu ndiye ambaye ni tegemeo, na anawakumbusha watu ya kwamba Mungu bado yuko katika hekalu lake mbinguni. Mungu bado ako pale kuangalia watu wake. Anasema ya kwamba Mungu bado yuko pale pale. Ndiyo misingi inaweza kuwa imetikisika, ndiyo vitu vinaweza kuwa vimeharibika na vitu hivi vimetendeka, lakini vitu hivi havijamtikiza Mungu, vitu hivi havijamuondoa Mungu mahali pake, vitu hivi havijabadilisha mpango wa Mungu. Na anasema kwa hivyo mwanadamu wakati kama huu ni wakati wa kumkimbilia Mungu, kwa sababu ati Mungu bado yuko pale kwenye hekalu lake takatifu. Jambo lingine la pili ni kwamba Mungu bado ameketi katika kiti chake cha enzi, kumaanisha bado Mungu ni mtawala. Kwa hivyo wapendwa, tusimtukuze shetani na kumfanya shetani kama ndiye mtawala wa dunia. Tusianze kufanya virusi vya korona kama ndivyo vinavyotawala ulimwengu. Mungu bado ni mtawala wa ulimwengu. Mungu ndiye ambaye bado anaongoza. Na Biblia inasema Mungu bado anawaangalia wanadamu wote. Kwa hivyo anakuangalia wewe, ananiangalia mimi. Mungu bado anaangalia kila mwanadamu hapa duniani. Kila kitu kinachotendeka katika maisha yetu Mungu anaona. Hata wewe ambaye ni mgonjwa leo, Mungu anaona. Kwa hivyo usianze kuona kama magonjwa yale yamempata Mungu kwa mshtuko. Usione ni kama kwamba Mungu aliyekuwa akitibu sasa ameshindwa kutibu. Usione kama yule Mungu ambaye aliyekuwa akisaidia ameshindwa kusaidia. Wewe weka matumaini yako katika Bwana. Weka imani yako katika Bwana, kwa sababu Bwana bado yuko mahali pale. Pia mtu huyu wa Mungu anasema Mungu anawatazama hata wenye maovu, wale wanaofanya maovu, Mungu bado anawatazama. Si kwamba anawatazama tu watakatifu, anawatazama hata wale wanaofanya maovu. Na anasema kwa wale wanaofanya maovu Mungu atawaadhibu. Kwa hiyo mpendwa, wakati huu usiendelee kufanya maovu, kwa sababu Mungu anakuona. Wale watu ambao hata wanakimbia wakivunja nyumba za watu usiku wakati huu, na waonya na waambia Mungu bado anaona. Na Mungu kama anaona, anasema atawaadhibu wale wanaotenda mabaya hata wakati kama huu. Lakini Mungu anatazama pia wenye haki. So mchana wa leo nataka kuzungumzia wewe mwenye haki, mtu ambaye unampenda Bwana. Usianze kutenda dhambi wakati huu ukidhani ya kwamba Mungu ameachana na wewe. Usianze kutenda dhambi eti kwa sababu mambo yameharibika. Mungu anatazama hata wenye haki. Na anafanya nini? Anawatazama wenye haki ili awasaidie, ili awainue, ili abadilishe maisha yao. So Mungu bado yuko mahali pale. Na kile ambacho nataka ujue, mtumishi wa Bwana, Mungu angetamani wewe na mimi ambao tunayomjua tusiwe watu ambao tutafanya mambo kiholela kama vile ambavyo Mfalme Daudi anavyosema. Tusiwe tu tunachukua hatua kwa sababu watu wanachukua. Tusiwe tunasema mambo kwa sababu watu wanasema. Lakini tufanye mambo tukijua ya kwamba Mungu anatuona na tunawajibika mbele za Bwana. Na Bwana angetaka uishi maisha ambayo ni makamilifu. Bwana angetaka uishi maisha ambayo ni ya haki. Mungu angetaka uishi maisha yaliyo sawa. Na wakati kama huu, wapendwa, ni wakati ambapo shetani anaweza kukupotosha na ukaanza kujikuta umepoteza mwelekeo. Wakati ambapo hauna jibu kwa maswali ulionayo, unaweza anza kutafuta majibu mahali pasipostahili. Nataka nikuwafahamishe kwamba hata waganga wakati huu wameshindwa.
Kwa hivyo huwezi kupata msaada hata kutoka kwa waganga. Juzi nimesikia mganga mmoja amefariki katika kupitia hii virusi vya korona. Kwa hivyo kumaanisha hata waganga hawawezi kuwa na uwezo wa kutatua matatizo haya. Na usifanye makosa ya kuanza kumwacha Mungu na uanze kukimbia kwenda mahali ambapo pasipofaa. Kama vile mtu wa Mungu alivyosema, watu walimwambia kimbia kama ndege. Wapendwa, na wewe usikimbie tu kama ndege. Unaweza kukimbia uanguke kwenye mtego na ikawa umeharibiwa maisha yako. So wakati kama huu, mwenye haki, wakati ambapo misingi inatikisika, mwenye haki wa Mungu afanye nini? Ni mwenye haki amkaribie Bwana. Mwenye haki ajihoji maisha yake. Mwenye haki ajikabidhi upya kwake Bwana. Mwenye haki aseme, Bwana, chunguza njia zangu tena. Mwenye haki amwambie Bwana, niangalie tena. Waisraeli walipokuwa wanatenda dhambi wakienda mbele za Mungu, Mungu aliwaambia jiangalieni tena, jikabidhini upya kwangu tena. So wapendwa, wakati huu ni wakati wa kujikabidhi mbele za Bwana, na ni wakati wa kumtegemea Bwana, ni wakati wa kufanya maisha yetu yawe mapya. Katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2, maandiko yanatuambia maneno haya. Nataka tusome mstari huu wa Warumi sura ya 12. Warumi sura ya 12 tukisoma ule mstari wa pili, maandiko yanatuambia hivi. Verse 2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana asifiwe. Wakati huu ni wa kufanya nia zetu upya, wakati wa kugeuzwa katika mawazo yetu. Si wakati wa kukimbia tu hapa na pale, si wakati wa kusikiza propaganda na uongo ambao unaotolewa na manabii wa uongo. Huu ni wakati wa watu kujihoji, watu kujikabidhi upya mbele za Bwana. Pia katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 23, maandiko yanatuambia hivi. Waefeso 4 mstari wa 23, maandiko yanasema, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki ya utakatifu wa kweli. So ni wakati wa kufanywa upya na kuumbwa upya katika mawazo yetu na kuishi katika maisha ya utakatifu. Wapendwa, hata ukijiuliza maswali, ugonjwa huu utaisha lini? Hata ukijiuliza, oh, ugonjwa huu uliletwa na nani? Uliletwa na Mchina? Uliletwa na nani? Hata ukijiuliza, hautakuwa unasuluhisha tatizo lolote. Kile ambacho unahitaji kuangalia ni kwamba Mungu ameturuhusu tuingie katika mambo haya. Ni nini ambacho Mungu anataka tujifunze? Ni nini Mungu anataka tufanye kama watu binafsi? Ni nini ambacho tunaweza kuwa tunajitayarisha nacho mbele za Bwana? Ni wakati wa kuweza kuweka majukumu yetu sawa. Ni wakati wa kuanza kuweka majukumu yetu sawa na matakwa yetu sawa. Si wakati wa kuanza kulaumu mtu yeyote. Yoshua akasema katika kitabu cha Yoshua 24 mstari wa 15 ya kwamba mimi pamoja na nyumba yangu nimechagua kumtumikia Bwana. Kwa nini alichagua kumtumikia Bwana? Ni kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mtu wa Mungu alipokuwa anaona mambo yamekuwa magumu na amefika mahali njia panda, alisema sitaishi tu maisha ya kubahatisha, nitaishi maisha ambayo nitakuwa nimefanya uamuzi kama mtu binafsi. So ni wakati ambapo tunaomba Mungu atusaidie. Wakati huu usiwe ni wakati wa kufanya mambo kiholela. Wakati huu uwe ni kufanya mambo tukiwa tumefanya maamuzi yatakayotusaidia. Ni wakati pia wa kutubu. Unajua dhambi nyingi zimemfanya Mungu hata akasirike. Kuna mambo mengi ambayo wanadamu wamefanya.
Juzi kuna mtu amesema jambo likaguza moyo wangu, akasema ya kwamba unajua, tumekuwa na miungu ambaye tunaabudu, tunaweka mawazo yetu sana juu ya vitu hivi. Sasa Mungu ameangusha hizo miungu yote, tumebaki hatuna miungu wale tena. Sasa kile kimebaki, Mungu angetaka tutubu ili tumgeukie Bwana, na tunapomgeukia Bwana akaweze kuanza maisha yetu. Ni wakati wa kutafuta uamsho tena, uvuvio wa roho zetu. Ni wakati wa kuenda mbele za Bwana kumwambia Bwana, anza pamoja nasi tena, tusaidie mahali tumeenda makosa, mahali hatukuyafanya vizuri, turekebishe. Wapendwa, haujui kama hata utafariki. Inawezekana hata isiwe korona, unaweza kuwa unafariki kwa sababu ya mambo mengine. Ni wakati wa kujitayarisha wapendwa, ili kwamba hata kama ni kuenda mbinguni uende ukiwa salama, na kama utaishi uendelee kuishi salama mbele za Bwana na utukufu wa Bwana ukaweze kuonekana. So ningeomba wapendwa, si wakati wa sisi kuanza kuishi kiholela na kuwa wavivu. Unajua kuna wapendwa wengine ni wavivu, sasa wanalala usingizi tu kila wakati. Si wakati wa kufanya mambo kama haya, ni wakati wa kujiangalia. Kwa sababu mtu haendi kazi, sasa analala kuanzia mchana, usiku pia hako kulala. Na mtaalamu mmoja ametoa habari juzi ya kwamba ukilala zaidi pia ni ugonjwa, utapata ugonjwa na hata unaweza kuwa paralyzed, unaweza kupata ugonjwa wa kupooza. So wapendwa, tusianze kufika mahali ambapo tunafanya vitu ambavyo havitakuwa na muhimu sana kwetu. Kile cha muhimu ni kwamba uwe ni wakati wa wewe kuchochea imani yako tena na kumkaribia Bwana na kumfanya Mungu awe sehemu ya maisha yako. So asubuhi ya leo mimi nataka nikutie moyo mahali ulipo. Wakati msingi wako umeweza kutingizwa, wakati kile ulichokuwa ukitegemea sasa kimetingizwa, ufanye nini? Kulalamika hakutakusaidia, kuogopa hakutakusaidia, kulala usingizi hakutakusaidia. Kile ambacho unachohitaji wapendwa ni kumtafuta Mungu.
Amen.
Mtumishi wa Bwana anayeitwa Daudi akasema, mimi nimefanya Bwana kuwa kimbilio langu, nimefanya Bwana kuwa ngome yangu.
Mm.
Wapendwa, mfanye Bwana kuwa ngome yako wakati kama huu. La sivyo, wapendwa, hii korona itakapokuwa imemalizika utakuwa umeisha hata na wewe. Hata kama haitakuua utakuwa tu umemalizika mwenyewe kwa sababu ya uvivu na mambo mengine. Simama ukamwangalie Bwana, simama ukamtegemee Bwana, na Bwana atakupigania, kwa sababu bado yuko enzini, bado anawaangalia watu wake, bado masikio yake yanasikia, bado ako tayari kujibu maombi yako. Usiache kuomba ati kwa sababu magonjwa yako. Usiache kuwa mwaminifu kwa kumtumikia Bwana katika sehemu zile ambazo Bwana amekuita. Endelea kuwa mwaminifu, endelea kuwa baraka katika ulimwengu leo, naye Bwana atakutenda mema. Kwa hivyo msikilizaji wangu, Bwana akutende mema, Bwana akutie moyo, Bwana akutie nguvu. Changamoto za maisha zipo, shetani bado anaishi, lakini yeye hatakuwa na uwezo juu yetu, kwa sababu bado Bwana yuko juu ya kiti chake cha enzi. Haleluya!
Amen.
Na kama Bwana yuko kwenye kiti cha enzi, mambo yetu ni sawa sawa. Ndiyo, korona ipo, lakini Bwana pia yuko. Na Bwana ambaye tumeshuhudia siku, tumesherehekea kufufuka kwake, yuko hai. Yuko hai kutusaidia na kutufanyia mema yaliyo mazuri hata siku zetu za usoni. Kwa hivyo jipe moyo, endelea kumpenda Bwana na jina la Bwana libarikiwe. Nataka kuomba na wewe pengine mahali ulipo unahitaji jambo lolote, Bwana akutane pamoja nawe. Bwana akutende mema na akusaidie. Katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Jehova.
Yes.
Bwana, unaona msikilizaji wangu na hata mahali alipo, na unajua kila jambo ambalo analopitia. Ndiyo, kuna mambo mengi yametendeka. Ndiyo, kuna Bwana hata shida nyingi ambazo zimepatikana. Hata wapendwa wengi sasa hivi wako manyumbani, hawana kazi, hawawezi kusonga, hawawezi kufikia jamaa zao, hawana chakula, mambo ni magumu, fedha hakuna. Lakini Baba wa mbinguni, bado wewe uko enzini. Na Bwana, kile ulichoanzisha ndani ya watu wako lazima utakamilisha. Na Bwana ukasema hautatuacha wala hautatupungukia. Kwa hivyo saidia watu wako, wapiganie Bwana, wafungulie njia Bwana, nyosha mkono wako juu yao, Tuma Bwana msaada wako kutoka pembe zote uwafikie watu hao. Wape njia mahali ambapo hapana njia. Mungu, yule mgonjwa tunamuombea sasa, apokee uponyaji katika jina la Yesu.
Yes. Katika jina la Yesu.
Yule ambaye amelemewa katika hali zozote ile, muinue Jehova. Tunakemea kazi ya shetani, tunakemea mamlaka ya shetani, nguvu za giza zikashindwe.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Shindwe.
Inua yule mpendwa, mpe mpendwa yule furaha, fariji moyo wake, inua imani yake, mkaribishe tena kwenye uwepo wako.
Yes. Yes. Baba.
Asante kwa sababu najua ya kwamba unashughulikia watu wako.
Asante Baba.
Wewe unawatazama watu wote, na hasa wenye haki, una nia ya kuwatenda mema, kwa sababu wewe ni Bwana mwenye haki na unapenda haki.
Yes.
Tawala na utende mema. Tunaamini Bwana unawabariki watu wako katika jina la Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana mahali ulipo. Endelea kumtumaini Bwana, tunaendelea kukuombea. Endelea kuwa mwaminifu kwa Bwana, endelea kumtegemea Bwana, naye Bwana akutende mema katika maisha yako yote. Na tunakutakia baraka mchana wa leo, na tuko tayari pia kuomba pamoja na wewe wakati wowote. Endelea kuwa mwaminifu, toa sadaka yako kwa Bwana, endelea kulipa fungu lako la kumi, kuwa baraka kwa watu wengine huko nje. Endelea kuwa mtumishi wa Bwana, naye Bwana atakubariki na kukutana na mahitaji yako, kwa sababu ni Bwana mwaminifu. Barikiwe sana, neema ya Bwana na iwe pamoja nawe. Amen. Barikiwe.